Napenda mabinti, hiyo hata sio kitu cha kupinga, nimewapenda mabinti sana. Uwaga nafika mahali najiuliza, nasema what if binti wa Kitanzania ambaye yuko chuo kikuu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, iwe ni certificate, iwe ni diploma, iwe ni degree, akapata akili, akajazwa maarifa ya utukufu wa Mungu, tutazaa kizazi cha namna gani?
Mm.
Hiyo tu inanifanya mara nyingi sana mimi mabinti wananiuma. Yaani kuna siku moja nilikuta nilikuwa natembea, then nikaona kijana ameuzana na binti as if kama yule kijana anaongea ongea vitu na binti. Yaani kidogo nisimame mbele, kaka wanko nenda pita, yani mwache dada wa watu. Yaani mwache, kwa nini yani niko hivyo. I can fight for ladies. Napenda mabinti sana. Naomba tu napenda mabinti sana kwa kiwango hicho. Si yani si nisemaje, lakini Mungu anajua napenda hivyo sana. Leo tumepewa kichwa kinasema mwanamke mwokozi mwenye mguso. Mwanamke mwokozi mwenye mguso. Kwa watu wengi inaweza ikawa ni theme ambayo ni mpya, lakini kwa msaada wa Mungu naamini kwamba ninaweza kukueleza kidogo jinsi ambavyo hiki kitu hapa ambacho mtumishi wa Mungu ametuletea kinaweza kuwa of impact kwako wewe, kikakufungua akili na kikakupa awareness ya wewe ni nani na wewe una nafasi gani kama mwanamke kwenye kanisa na kwenye ulimwengu wako ambao Mungu amekupatia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen.
Jambo la kwanza ambalo nataka kulisema kama kabla hatujaanza kufundisha ni kwamba hakuna majira ambayo unapita kwenye maisha yako ambayo labda ni bahati mbaya, au unajua watu wanasema si bongo bahati mbaya, eti bongo bahati mbaya, kana kwamba ni kukaa Tanzania ni kama Mungu alikuwa amekosea, kama ukatokea kama kimondo, kama kikombozi.
E, bongo bahati mbaya. No, no, no.
Yaani Mungu ulimporochoka mikononi ukadondokea Tanzania hivyo, au kuwa Mbeya au kuwa chuo, yaani kama mambo yote kwako yanatokea kama bahati mbaya, yanaweza kuwa bahati mbaya kwako, lakini hakuna jambo ambalo linamshangazaga Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Binti, hakuna jambo ambalo unapitia ambalo linamshangaza Mungu. Ha! Jamani. Kumbe Rema ameanza chuo mwaka wa kwanza. Nilikuwa sijui. Mungu hayupo hivyo. Kila hatua ya maisha ambayo unapitia, Mungu anaijua. Kila hatua ya maisha ambayo unapitia, Mungu anaitambua.
Mm.
Ni wewe ndio ambaye unapaswa kwenda kwa Mungu sasa ili akusaidie kutembea kwenye hizo nyakati kwa urahisi, kwa sababu yeye anazijua.
Sawa.
Anasema Daudi, anasema nyakati zetu zote ziko mikononi mwa Mungu. Every season, kila ambacho sisi tunacho kipo kwenye mikono ya nani? Ya Mungu.
Yeah.
Wajibu wa kwanza wa mtu yote ambaye anaishi duniani ni kwenda kwa Mungu. Mungu, hivi saizi ambavyo nataka mimi niko chuo, nataka nifanyaje?